Non abituiamoci a vivere come se la guerra fosse una cosa lontana.
Papa Francisko ametumia usemi wa maneno haya kwamba kumbukumbu inapungua, maumivu yanahatarisha kupungua kwa kuelekea hali ambazo watu wa Ukraini wamekuwa wakipitia kwa karibu miezi 4 sasa. Amefanya hivyo mwishoni mwa katekesi yake Jumatano tarehe 15 Juni 2022, akizungumza bila kusoma wakati wa kutoa salamu kwa mahujaji wa lugha ya Kiitaliano. Kwa maana hiyo, Papa Francisko ametoa mwaliko tena wa kutosahau janga la vita na kusema kwamba tafadhali msisahau watu waliopigwa vita vya Ukraina. Tusizoee kuishi kana kwamba vita ni jambo la mbali. Ukumbusho wetu, upendo wetu, sala zetu na msaada wetu daima uende karibu na watu hawa wanaoteseka sana na ambao wanaona mauaji ya kweli.
Domani si celebra la solennità del Santissimo Corpo e Sangue di Cristo. Questo giorno ci ricorda la presenza reale di Dio nell'Eucaristia sotto la forma del pane e del vino, che in Italia è trasferita a domenica prossima. L'Eucaristia, mistero di amore, sia per tutti voi fonte di grazia e di luce che illumina i sentieri della vita.
Mara baada ya katekesi ya Papa Francisko akitoa salamu kwa mahujaji waliokuwepo katika uwanja wa Mtakatifu Petro, amezungumzia sikukuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo itakayoadhimisha tarehe 16 Juni 2022 mjini Vatikani. Kardinali Mauro Gambetti, mkuu wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro Vatikani, ataongoza maadhimisho ya kiliturujia ya sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro katika altari ya kanisa kuu saa 4:30 asubuhi. Kwa maana hiyo, Papa Francisko akizungumza na wanaozungumza lugha ya Kijerumani amewaalika katika sherehe hiyo ili kutoka nje na kumpeleka Bwana katika maisha ya kila siku, hasa kwa kumpeleka mahali ambapo maisha hujifunua pamoja na furaha na mateso yake yote. Na pamoja na mahujaji wanaozungumza Kihispania, Papa Francisko ameongeza mwaliko wa kumwomba Mungu ili atujalie kuwa watu wa Ekaristi. Tushukuru kwa zawadi tuliyoipokea na uwezo wa kujitoa kwa wengine, kwa kutumikia kwa furaha, hasa wale wote wanaohitaji msaada. Na kwa mahujaji wa Polandi, Papa Francisko ameelezea kwamba katika maadhimisho ya sikukuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo, uwepo halisi wa Mungu katika Ekaristi kwa namna ya pekee katika mkate na divai unakumbukwa na matumaini yake kwamba tamasha la uinjilishaji katika matukio yanayofanyika nchini Poland liweze kuamsha imani kwa watu wote, ili kwa kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo waweze kuonja upendo wake kwa undani zaidi. Hatimaye Papa Francisko amekumbusha kwamba nchini Italia na kwingineko maadhimisho ya sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo yataadhimishwa Dominika ijayo, na kwamba Ekaristi, fumbo la upendo, liwe kwao wote chemchemi ya neema na mwanga unaoangazia mapito ya maisha, msaada kati ya shida, faraja ya hali ya juu katika mateso ya kila siku. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, kuhusiana na sherehe hiyo, ikumbukwe katika mji wa Vatikani sikukuu ya Ekaristi Takatifu ya mwili na damu ya Yesu Kristo kila mwaka hufanyika siku hiyo hiyo ya Alhamisi, ambapo kwa mwaka huu inaadhimishwa tarehe 16 Juni 2022.